بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kuanzia darsa ya leo ya baada al-asr tutaanza kusoma kitab Manhaj as-Salikin للإمام العلامة أبي عبد الله عبد الرحمن بن ناصر آل سعدي رحمه الله تعالى. Mwandishi wa kitabu Manhaj Salikin alizaliwa katika mji wa Unaiza ambao ni mojawapo wa miji ya mamlaka Al-Qasim mwaka wa 1307 tarehe 12 Muharram, tarehe 12 Muharram mwaka wa 1307 Hijria. وحفظ Quran رحمه الله تعالى وهو لم يتجاوز 12. حفظ Quran وهو لم يتجاوز 12. Alihifadhi Qur'ani akiwa chini ya umri wa miaka 12. Qur'ani yote alikuwa amekwisha kuhifadhi. Na kifo chake ilikuwa ni kabla alfajr ya siku ya Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 6, yani Jumada athani mwaka 1376. Akaandika kitabu Manhaju Salikin rahmatullahi ta'ala alayhi kwa sababu ya wanafunzi ambao ndio mwanzo kuanza kusoma somo la fiqh. Ikawa kimewekwa kitabu hiki kufunzwa wale wanaoanza kujifunza fiqh. Na kitabu Manhaju Salikin amejaribu al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala kutumia ibara sahali sana kwa mtu kufahamu. Kwa hivyo katika miza au mizati alkitab suhulatul ibara, ibara zake na maneno yake ni sahali kwa mwanafunzi kuelewa. Pia الاقتصار على أهم المسائل والأحكام, akawa ni mwenye kujizuia kutorefusha kitabu chake, akataja yale masail katika ahkam ambao ni muhimu zaidi. Kadhalika katika mizat alkitab ikhtiyar al-asah dalilan, ikhtiyaru al-asah dalilan, alikuwa akichagua katika kitabu chake hiki kauli ambayo ina dalili sahihi zaidi. Kadhalika al-iqtisar ala al-masail allati yakthuru wuqu'uha au wuqu'uha wa yahtaju an-nas ilayha, Pia ndani ya kitabu chake hiki ameyataja masail ambayo mara nyingi sana humpata Muislamu na watu wengi wayahitajia masail kama hayo, kawa ni mwenye kuyataja kwa sababu ya umuhimu wake na kuhitajika kwake. Pia katika mizat alkitab jaala ba'd almasail hiya nass alhadith alwarid fiha, baadhi ya masail ametaja hadithi yenyewe haswa, yani ndiyo masala anayoyazungumzia. Kwa hivyo nas ya ile hadithi ikawa ndiyo masala anayoyataja katika kitabu chake. Fajamaa baina alhukm والدليل, akawa ni mwenye kukusanya baina ya hukm na dalil. Na mara nyingi utakuta katika risala yake hii au kitabu chake hiki huegemea katika tarjihat za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Mara nyingi huegemea katika tarjihat za Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi, ingawa wakati mwingine humkhalifu kwa kufuata dalili. قال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بدأ بالبسملة، وبدأ المصنف رحمه الله تعالى بالبسملة لما يلي. Alianza kwa kutumia bismillah kwa sababu zifuatazo. Awalan, iqtidaan bilquran, kuiga Quran, kwa sababu katika Quran kila sura imeanza na bismillahir rahmanir rahim isipokuwa surat at-Tauba au surat Baraa peke yake ndio ikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Sababu ya pili, iqtidaan bis-sunnah, kuiga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika barua alizokuwa akiwaandikia wale anaowaandikia, alikuwa akianza na bismillah. Kadhalika talabul aun min Allah ta'ala, ndio hapa akasema wabihi nasta'in, kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni katika sababu. Na sababu ya nne, atabarruku biha, kutabarak na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Qala wa bihi nasta'in, ay natlubu al-aun min Allah ta'ala wahdahu fi jami'i umurina, tutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote. ثم قال: الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. هذه خطبة الحاجة التي كان يبدأ بها رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في حديث ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. Hii aliyoanzia nayo mwandishi wa Manhaj as-Salikin al-Imam Sa'di ni khutbatul haja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza khutba zake akiitanguliza, kama ilivyo katika hadith ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wardah. Qawluhu man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
المعنى أن من كتب الله له الهداية فليس هناك من يضله. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia hidayah hakuna anayeweza kumpoteza. Waman kataba alayhi ad-dalal falaysa hunaka man yahdihi. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemwandikia kuwa ni katika wale ambao wamepinda na kupotea, hakuna anayeweza kumuongoza. Qal wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Amma ba'd, fahadha kitabun, yani bihi manhaj as-salikin, akusudia hiki kitabu. Fahadha kitabun mukhtasarun, wasafahu bilikhtisar لأنه قليل في لفظه كثير في معناه. Ameita kuwa ni mukhtasar kwa sababu ukitizama ni mukhtasari kweli katika lafdhi yake, lakini maana yake ni kubwa, ndefu, wasi, pana sana. Utakuta aweza kutaja maneno machache, lakini ndani yake akabeba maana na masail mengi sana. Fil fiqhi, ay fi masail al-fiqh faqat, ولم يتكلم في مسائل الاعتقاد. Amezungumzia hapa masail ya fiqhi wala hakuzungumzia masail ya i'tiqad. I'tiqad ina mahala pake katika vitabu vya tauhid na aqida. Qala jama'tu fihi baina al-masail wad-dalail. Al-masail ay al-ahkam wal-waqa'i, ni ahkam na matukio. والدلائل الأدلة التي يستدل بها من الكتاب والسنة. Dalail ni dalili ambazo hutumika kama mwongozo unaokuelekeza, na dalili hizi hupatikana katika Quran na Sunna. لأن العلم معرفة الحق بدليله، هذا هو تعريف المؤلف، هو تعريف المؤلف للعلم. Hii ni taarif ya mwandishi ya kueleza ilmu ni kitu gani. وهناك تعريف آخر وهو إدراك الشيء على ما هو عليه إدراكا جازما، kujua jambo kama lilivyo na kulidiriki bila ya kuwa na shaka nalo, ndiyo ilmu. Na Imam Saad yasema lianna alilma ma'rifatu alhaqi bidalilihi, kuijua haki kwa nini? Kwa dalili yake. Si kuijua haki tu, bali uijue haki pamoja na nini? Na dalili. Qala huna والفقه، الفقه لغة الفهم، وشرعا عرفه المؤلف رحمه الله تعالى بهذا التعريف فقال معرفة الأحكام الشرعية الفرعية بأدلتها من الكتاب والسنة والإجماع والقياس الصحيح. معرفة الأحكام أي ما يجب وما يحرم وما يكره وما يسن وما يباح ونحو ذلك. Kujua ni ipi wajib, ni ipi haramu, makruh, sunna, mubah na mengineyo, ndio ahkam.
Ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyya ay allati tu'khadhu min ash-shari'ati wala tu'khadhu min ghayriha, ahkam zinazochukuliwa katika sheria wala sio sehemu yoyote nyingine. Al-far'iyya, al-ahkam al-far'iyya hiya ahkamu al-ibadat wal-muamalat allati yadkhuluha al-ijtihad, ni masail ya ibada na ni masail ya muamalat ambayo ndani yake huingia nini? Ijtihad. Wala hapa sikumaanisha kuwa kuthibitisha ile ibada kutumia ijtihad, la. Yani tuseme kama kwa mfano hukumu fulani inayompata au masala fulani yanayompata mtu katika swala, hukumu yake ni nini? Kisha wakatumia dalili, hapa atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi kwa dalili kadha. Wakajitahidi wanaovioni katika yale masala. Ndio nakusudia ahkam al-ibadat al-far'iyya biadillatiha min al-kitabi was-sunnah wal-ijma' wal-qiyas as-sahih. Al-kitab ay al-Quran al-Karim, was-sunnah ay sunnat الرسول صلى الله عليه وسلم. كتاب hapa ni Quran na sunna, sunna Mtume صلى الله عليه وسلم. والإجماع أي ما أجمعت عليه أمة محمد صلى الله عليه وسلم في القرون المفضلة فإنها لا تجتمع على خطأ. إجماع ni kile ambacho watajumuika ummati Muhammad katika karne zilizokuwa bora kwa hukumu fulani, sababu hawawezi kuwa na ijma' katika upotofu. والقياس الصحيح وهو إلحاق الفروع بالأصول إذا اجتمعت في العلة. قياس ni pale zile furu' vitagaa ukaviregesha katika msingi asli, ikiwa illa itakuwa ni moja katika ile fara. Kwa mfano jambo likatokea geni, halijulikani wala halikutajwa katika Quran wala Sunna, lakini wanaoviona wakasema hili jambo tukiliregesha katika asli ya hukumu fulani ambayo imetajwa kisheria imefanana illa zao, kwa hivyo hukumu yake itakuwa ni halali ama ni haram ama ni kadha. Umeelewa? Na ndiyo maana nini ya qiyas. Fala budda an yakuna alqiyas sahih, sema sahih, lazima ile qiyas iwe nini? Ni sahih. Usiweke qiyas katika sehemu ambayo siyo yake. والأدلة الثلاثة الأولى متفق عليها بين العلماء. Dalili tatu za mwanzo القرآن والسنة والإجماع. الكتاب والسنة والإجماع hizo kwa itifaqi ya wanaovyuoni. وأما الدليل الرابع القياس فمختلف فيه، ومختلفيان wanaovyuoni katika kutumia nini qiyas. قال واقتصرت على الأدلة المشهورة خوفا من التطويل. أراد اقتصاره على الأدلة الصحيحة التي اشتهرت بين الناس وليست بغريبة. Hapa akusudia kuwa amejifunga na kujaribu kufanya usahali na kufupisha kwa kutumia dalili sahih zinazojulikana, wala hamaanishi almashhura ende akatoe masala ambayo ni mapya mapya, la la, kwa kuchelea at-tatwil, kurefusha. Qala wa idha kanat almas'alatu khilafiyya اقتصرت على القول الذي ترجح عندي تبعا للأدلة الشرعية. Na ikiwa masala ni khilafia, wamekhtalifiana wanaovyuoni, hapa yueleza mfumo wa kitabu chake na ni muhimu sana kufahamu huu mukaddima.
Ili mtu afahamu mfumo aliotumia katika kuandika Manhaju Salikin. Asema amejaribu kufanya kwa ufupi kutaja ile kaul ambayo kwake yeye ndiyo rajih. Kwa hivyo kauli yoyote utakayoona hapa ndani ambayo ni mukhtalafun fi, lakini yeye ametaja kauli ile, ujue yeye ndiyo yuarajih ile kauli. Tabaan lil adillati ash-shar'iyya, ni kwa kufuata dalili za kisheria. والغالب أنه يرجح ما رجحه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، ولا يذكر في المسألة قولين. Mara nyingi huleta tarjihat za Sheikh al-Islam Taimiyya rahmatullah alayhi na hataji kauli mbili katika masala moja, bal yadhkuru qawlan wahidan wa huwa al-qawl al-mu'tamad indahu, qawl ambayo yaitegemea kwake yeye ndio huitaja peke yake, hataji nyingine. Kwa hivyo huo ndio mfumo aliotumia al-Imam Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi katika uandishi wake alipoandika kitabu Manhaju As-Salikin. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.